Hujambo ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nimekuja na ishu ambayo ni muhimu sana kwa wanaume, kaka zangu, baba zangu, wale ambao kwamba wanatapeliwa kila uchao, wanatapeliwa na kuambiwa kwamba kuna dawa za kila aina ambazo kwamba zinatangazwa zinazoongeza nguvu za kiume. Lakini mimi nataka niwaambie jambo moja, kwani maradhi huwa yako mengi katika mwanadamu ama katika mili yetu. Basi jambo la kwanza na kuomba, kabla utumie dawa tofauti tofauti ama dawa ambazo kwamba ukiziona zinatangazwa mahali, ima ni katika barabara ama katika mitandao ya kijamii, ndiyo zipo dawa zinaweza zikakusaidia kwa muda na maradhi yako yakawa yanarudia vile vile. Lakini tatizo moja ni kwamba tunakosea kitu kimoja katika mwili wa mwanadamu, especially wanaume. Ukiwa na maradhi ambayo kwamba haujayajua katika mwili wako, basi utakuwa unakunywa madawa kila aina na hutapata natija ama hautapona, kwa sababu kuna maradhi ambayo yamejificha katika mwili wako na haujajua ni maradhi gani. Wewe unaambiwa tu kwamba nguvu za kiume, nguvu za kiume, lakini haujui nini chanzo cha hiyo nguvu za kiume ni nini, kiini ni nini. Lazima kuna matatizo katika mwili wako. Kwa hivyo nakuomba ndugu mtazamaji unayenitazama Jibambe TV Kenya, kwanza fuatilia afya yako, fanya vipimo. Je, uko na shida gani katika mwili wako? Uko na pressure, uko na high blood pressure, uko na ugonjwa wa kisukari, eh? Uko na tumbo la mshipa, uko na shida ya mgongo, uko na shida ambayo labda inakusumbua katika mwili wako, figo, matatizo ya ini. Katika mwanadamu anapokuwa na kasoro katika vitu hivi nilivyovitaja ama maradhi haya niliyoyataja, basi hatokanywa dawa aina gani. Kabla ujitibie maradhi hayo kwanza, ndipo upate suluhu jingine. Lazima kwanza ujitibie maradhi hayo, kama ni ulcers, kama ni asthma, lazima ujitibie kwanza, kwa sababu mwanamume anapokuwa na maradhi kidogo katika mwili wake, basi anatatizika katika tendo lake la ndoa. Kwa hivyo kama una shida ya presha, kama una shida ya kisukari, kama una shida ya pumu, kifua kikuu, una shida ya figo, lazima kwanza ajitibie, kwa sababu hivi ni viungo muhimu katika mwili wetu, katika mwili wa mwanadamu, hata wanawake pia vile vile. Tujitibu katika maradhi hayo kwanza, ndipo tutaangalia mambo mengine yanayohusikana na tatizo linalokusibu ama unaposema hauna nguvu za kiume. Kwanza jitibie maradhi hayo, enda hospitali, enda upime. Dawa ziko, ninaweza kukuelekeza dawa za miti, lakini kwanza lazima ujue matatizo yako ni nini, ndipo ujue suluhu la kutibu nguvu zako za kiume. Na utakapojitibia maradhi hayo, basi utaona mwili wako umerudi katika hali salama. Ndugu mtazamaji, nimewapatia hiyo siri kwa sababu najua tunakunywa madawa Aina tofauti tofauti, na kila mmoja huwa anakuelewa kwake, anakuelezea kwake, lakini mimi nimewapa siri hii. Kwanza angalia tatizo ni nini linalokufanya wewe ukose nguvu za kiume. Ukishajua siri hii, basi utakuwa ni mwenye kupata natija na mwenye kupona. Wale ambao kwamba ni mara ya kwanza katika channel hii ya Jibambe TV, na kuomba utakapoona channel hii utasubscribe, utashare na utalike, na utapata video zile ambazo kwamba zipo na zile ambazo kwamba zitakuja, basi utakuwa ni mwenye kuziona. Nawatakia wakati mwema nyote mnaonitazama katika channel hii ya Jibambe TV. Wale ambao kwamba wana maradhi, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie wapone, na wale ambao kwamba labda familia zao ama wako hospitali ama ni wagonjwa wako vitandani, Mwenyezi Mungu pia awape nguvu na afya, wawe ni wenye kupona na kurudi katika hali zao za kawaida na kuendelea na maisha. Asanteni na karibuni katika channel hii ya Jibambe TV Kenya.